Gilly Bonny Online TV.
Taasisi za serikali, lakini taasisi za dini na binafsi, tuweke utaratibu wa kuhamasisha wananchi kwenye maeneo yetu kushiriki kwenye matukio kama haya ambayo yanatumika kujiimarisha wenyewe kiafya, lakini pia kujenga mahusiano, urafiki kwenye mbio hizi. Kwa wataalamu wetu, muendelee kuongeza juhudi katika kuelimisha jamii kuhusu magonjwa yasiyoambukiza. Kwenye matukio kama haya lazima aandaliwe angalau daktari aje aeleze faida ya michezo, watu wajue kwa nini anakimbia. Si tu kukimbia kwenda kuanza na kumaliza na kurudi, hapana. Au kushuhudia mtu anapata zawadi, hiyo ni moja kati ya motivation, lakini je, faida nyingine ni zipi? Kwa hiyo Pugu Marathon 2025 kwenye kati ya wazungumzaji aje pia na daktari kama ambavyo niliona Mbeya. Vyombo vyetu vya habari, wasanii na wanajamii kwa ujumla, tuitumie fursa hii kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya afya. Wanahabari, tumieni kalamu zenu kuelimisha jamii umuhimu wa afya na udhibiti wa magonjwa mbalimbali yakiwemo haya ambayo hayaambukizi, ambayo yanaathiri na yana gharama kubwa. Mamlaka serikali za mitaa, kwa maana halmashauri za jiji na waheshimiwa madiwani mko hapa, tuhakikishe kwamba tunaendelea kutenga maeneo ya wazi kwenye halmashauri zetu ili maeneo yale yatumike kuwakutanisha wanajamii eneo hilo wafanye shughuli mbalimbali, wanaocheza mpira wa miguu, wanaocheza basketball, netball, wanaokimbia tu, basi wanaotaka tu kuja kukaa kuongea. Hayo ni maeneo ambayo pia yanatakiwa yaandaliwe. Pamoja na kusisitiza mazoezi kama moja ya njia ya kukabiliana na ugonjwa usioambukiza, tuendelee kuelimishana pia kuhusu ulaji sahihi wa vyakula na kubadili mitindo ya maisha ambayo ina athari katika afya zetu. Watu tunapenda ile kinaitwa kujichana. Nakula tu nyama hizo mafuta mafuta, unakula tu nini, najichana, chipsi, kuku, soda, nini, kujichana. Ndio kwa sababu nasema daktari aje hapa atuambie mlo sahihi kwa kuwa unaoendeleza afya ni upi. Sasa haya ni muhimu sana. Pugu Marathon vile vile inawezesha kufanya mazoezi kwa ajili ya kulinda afya, na wote tunajua faida za mazoezi pamoja na kulinda afya ambayo inatuondolea magonjwa yasiyoambukiza kama vile BP au shinikizo la damu, kisukari, wakati mwingine magonjwa ya figo, saratani na yenyewe huwa inaweza kuharakishwa kwa kutofanya mazoezi. Na kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya inaonyesha hospitali zetu nyingi zinatibu sana magonjwa yasiyoambukiza na yana gharama kubwa kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia hata kwa serikali nzima kwa kununua madawa kwa ajili ya magonjwa yasiyoambukiza. Msisitizo huu na hamasa hii iliyotolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania kufanya mazoezi ndio njia sahihi ya mmoja mmoja kuwa na afya njema, kukupunguzia gharama za kununua dawa na tiba kwa magonjwa haya yasiyoambukiza. Lakini pia kwenye bajeti yetu ya Wizara ya Afya, eneo hili tusingekuwa na sababu ya kuongezea fedha, kwa sababu tuna uwezo wa kuzuia sisi wenyewe kwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo mazoezi haya, mbio hizi, Baba Askofu, endelea kuzisimamia na kuziratibu kila mwaka. Tuwe tunakuja hapa tufanye mazoezi. Lakini nataka niwaambie, michezo inajenga urafiki. Mbio hizi zimekusanya watu wengi nchini. Hata hapa Dar es Salaam, yuko Ukonga, mwingine yuko Gongo la Mboto hapo, hamjaonana, lakini leo mmeonana kupitia mbio hizi. Nimefurahi kuona Watanzania pia leo wana Dar es Salaam, wakati wengine wako kule ufukweni, wengine tuko Pugu. Na niliagiza wakuu wa mikoa wawaelekeze wakuu wa wilaya, kila mmoja kwenye wilaya yake, watafute maeneo haya yaainishwe, yatangazwe kwamba eneo hili lina mazoezi, ili Watanzania waende wakafanya mazoezi. Mbio hizi za Pugu Marathon 2024 ni zaidi ya mbio, kwa kuwa zina malengo makubwa Yakiwemo yale ya kuendeleza kituo hiki cha hija cha hapa Pugu ambacho kilianzishwa na wamisionari wa shirika la Benediktini kutoka Ujerumani waliofika hapa Dar es Salaam mwaka 1888 kama ambavyo Baba Askofu Msomba ameeleza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.